Tanzania yetu,
Amani kwanza.
Amani kwanza. Waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa viongozi wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, viongozi wa dini kwa ujumla. Leo tena tuna jambo kubwa ambalo ni mwaliko maalum. Mwaliko maalum kwa viongozi wa dini mbalimbali na waumini wao. Mwaliko ambao unatoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Ni mwaliko wa kipekee kabisa kwa viongozi wa dini nchini, wa dini zote, kwamba tunakwenda kutimiza miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hili ni jambo jema na ni jambo kubwa ambalo Watanzania wana kila sababu ya kujivunia kutimiza hiyo miaka 60 ya muungano. Sherehe hizi kubwa kwa maana ya dua, hii ni dua maalum ya kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu, kumwombea makamu wa rais, kumwombea yeye mwenyewe waziri mkuu, mawaziri na serikali kwa ujumla. Dua hii itafanyika kule Dodoma tarehe 22. Tarehe 22 siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 asubuhi katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Tunaomba sana viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, viongozi wa dini kwa ujumla wao, kwa maana ya mashehe, maimamu, maustadhi, maaskofu, wachungaji, mapadri, kila aliye kiongozi wa dini pamoja na waumini wetu, sote tunaalikwa katika dua hii maalum ya kuiombea nchi yetu hiyo tarehe 22 pale mkoani Dodoma. Hii ni fursa nzuri sana kwa Watanzania, na tumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia viongozi wa dini na viongozi wa serikali kuwa na jambo kama hili la kuiombea nchi yetu pamoja na kuwaombea viongozi wake. Hili ni jambo kubwa sana. Tunapozungumzia muungano wa Tanzania, kwa maana muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na tunaipata Tanzania hapo, tunazungumzia mafanikio makubwa ambayo tulio nayo sasa. Tuna mafanikio ya amani ya kutosha, lakini tuna mafanikio ya uzalendo, kwamba tumekuwa ni wazalendo juu ya nchi yetu, umoja wa kitaifa, lakini udugu ambao tulio nao kati ya Wazanzibari na Watanzania bara. Muungano huu umeimarisha udugu wetu, umeimarisha umoja wetu kama Watanzania. Kwa hakika ni muungano wa kipekee ambao na ni wa historia, ambapo dunia nzima inautamania. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini, mimi binafsi nitashiriki katika maombi hayo, na viongozi wote wa dini tushiriki siku hiyo Dodoma tarehe 22 katika sala na maombi ambayo yatakayofanywa hapo. Tumpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, tumpongeze sana Daktari Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa umoja wao. Leo tunatimiza miaka 60 ya uhuru wetu. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu sisi kama viongozi wa dini pamoja na waumini wetu kuhakikisha kwamba uwanja wa Jamhuri tunaujaza, hasa wenyeji wa mkoa wa Dodoma kwa nafasi zao mbalimbali, lakini hata kutoka mikoa ya jirani na mikoa mingine pia tunaalikwa. Huu ni mwaliko wa kipekee kabisa ambao Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawataka hasa waumini wa dini zetu na viongozi wake tushiriki katika maombi haya makubwa. Tanzania imebarikiwa, imekuwa ni nchi ambayo inayomtambua Mungu na inamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo mengi, na ndio maana tunakuwa na mambo kama haya. Mimi niwashukuru sana na niwatakie mahudhurio mema ya kumwombea Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake na kujiombea wenyewe kama Watanzania.
Tuendelee kudumu na amani tuliyonayo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amin. Asanteni kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.